Naam, unatazama taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakili Miguna Miguna hatimaye amerejea nchini baada ya kuwa uhamishoni kwa takriban miaka 5. Miguna aliwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta mapema hii leo na kisha kufululiza moja kwa moja hadi bustani ya Uhuru Gardens kulikoandaliwa sherehe za mashujaa kabla ya kuelekea Ikulu baadaye kwa chakula cha mchana. Mwanahabari wetu David Muthoka alishuhudia safari ya kurejea nchini kwa Miguna Miguna na hii hapa taarifa yake.
Alhamisi alfajiri katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, maandalizi ya kumpokea wakili Miguna Miguna aliyefurushwa nchini Februari mwaka 2018 yalikuwa kabambe. Na dakika chache tu baada ya thenashara, Miguna alichomoka kupitia angatua hii ya JKIA alikokuwa akisubiriwa na marafiki, wandani wake wa kisiasa na wafuasi. Baada ya takriban miaka 5 ya ngoja ngoja, hatimaye maombi yao yalikuwa yakijibiwa.
What has happened to me should never have happened to anyone else. A Kenyan-born citizen cannot be discarded, removed forcefully from the country, and banished in a foreign land.
Hata hivyo, Miguna amesema kuwa hatosahau wala kusamehe waliopanga njama ya kumfurusha uhamishoni. Njama hiyo iliyohusisha maafisa wakuu katika serikali ya Uhuru Kenyatta tayari ilitajwa haramu na Mahakama Kuu na Mahakama ya Upeo.
Without justice, you cannot have peace and reconciliation. So we must have at the cornerstone of everything justice. So all those court orders that were accumulating, they will be enforced. And there are many, many more other court orders to come. So no, these guys who behaved with impunity, the goons that were holding state at ransom, will be held to account.
Wakili huyo alitimuliwa kwa mara ya kwanza Februari mwaka 2018 na pasipoti yake ikachukuliwa baada ya kumwapisha Raila Odinga kuwa rais wa wananchi kinyume na sheria.
I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. The captain cannot fly.
Juhudi zake za kurejea nchini mwezi uliofuata kupitia kitambulisho chake ziligonga mwamba, huku uwanja wa JKIA alikozuiliwa kabla ya kufurushwa tena ukigeuka ulingo wa vuta nikuvute.
I'm not going. I'm not afraid of you. I'm not afraid of your gun. Just kill me.
Januari mwaka 2020, Miguna alitangaza kuwa alikuwa njiani akirejea kabla ya safari yake kukatizwa na serikali ya Uhuru Kenyatta iliyoshikilia. Miguna hakuwa raia wa Kenya na hata kuagiza kampuni za ndege kumpa Miguna kisogo. Jaribio la tatu Novemba mwaka jana aidha lilifuata mkondo huo huo, Miguna akisalia uhamishoni. Wakili huyo mbishani hata hivyo alishusha pumzi Septemba mwaka huu, muda mchache baada ya Rais William Ruto kuingia mamlakani aliporejeshewa pasipoti yake.
Without this administration, I would not be back home. So I am thanking His Excellency the President, the Deputy President and his administration, and everybody else who has worked tirelessly to make sure that my rights are protected and the rights of every other Kenyan.
Miguna alichagua kurejea nchini katika siku ambayo taifa hutuza mashujaa wake na kuhudhuria sherehe za mashujaa na baadaye akaelekea Ikulu alikolakiwa.
I can at least now smell the freshness of Kenyan oxygen and freedom.
In the words of the president.
This is what we wanted, and this is what we got.
Macho yote sasa ni kwa wakili huyu kuona hatua atakazochukua katika siku za usoni na mkondo wa kisiasa atakaofuata, akiwa tayari ameonyesha kila nia ya kumuunga mkono Rais Ruto. Baada ya kuzuiwa kuingia nchini mara tatu, wakili Miguna Miguna Alhamisi alirejea nchini, huku subra miongoni mwa familia na marafiki ya kurejea kwake ikivuta heri. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika angatua ya Jomo Kenyatta, Nairobi.
Udongo wenye rutuba ni kigezo muhimu katika kuwezesha uzalishaji wa kilimo. Kutokana